Yes, karibu chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, ikiletwa kwako nami mchambuzi wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Hatimaye ile mechi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, mechi ya uzinduzi wa michuano mipya ya soka barani Afrika ya AFL, African Football League, imefanyika kwa kishindo kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba mnyama wakapata sare ya mabao 2-2 dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Kile kilichoshuhudiwa hakika unaweza kusema pamoja na kasoro zote ndogo ndogo zilizojitokeza, lakini Simba wanastahili pongezi. Ndio mechi imeisha kwa mabao 2-2, Simba wakiupiga mwingi zaidi kwa maana kumiliki mpira kwa wastani wa asilimia 58 dhidi ya asilimia takriban 42 za Al Ahly. Lakini sio tu kumiliki kusikokuwa na sababu, Simba walipiga mashuti 13, Al Ahly wakapiga mashuti 12. Simba wakapiga mashuti ya kulenga lango 6, Al Ahly wakapiga mashuti ya kulenga lango 4. Lakini pamoja na takwimu hizi za mashuti tunaweza kusema kipindi cha kwanza kilikuwa kwa ufundi na namna ilivyoonekana kucheza, Al Ahly walicheza vizuri zaidi. Ndiyo, ingawa katika kipindi cha kwanza Simba bado alimiliki mpira zaidi kwa asilimia 56, lakini ni Al Ahly ndio waliofika zaidi kwenye lango la Simba na kufanya majaribio mengi. Mpaka half time mashuti ya kupiga tu kwa ujumla Al Ahly walikuwa wamepiga mashuti 7, lakini katika mashuti hayo 7 mengine waliyakosa yamekuwa ya nje, ili hali walipaswa wafunge. Kwa mfano, Percy Tau alipata nafasi nzuri sana akapiga nje, Kahraba alipata nafasi nzuri sana akapiga nje. Ni nafasi ambazo pengine wangezitumia matokeo yangekuwa ya kukatisha tamaa zaidi kwa Simba na Watanzania kwa ujumla. Hata hivyo, Simba walikuja imara zaidi kipindi cha pili, wakaukamata zaidi mchezo, hasa baada ya kumwingiza mchezaji kiasili na maanisha Jean Baleke, sababu awali walipoanza hawakuwa na mshambuliaji wa kiasili. Yes, katikati alikuwa anacheza Kibu Denis Prosper ambaye kimsingi yeye sio mshambuliaji kiasili kama tunavyofahamu. Washambuliaji wa Simba ni Jean Baleke, John Bocco, Shabani Di Chilunda, wakati mwingine ni pamoja pia na Moses Phiri. Sasa kipindi cha pili baada ya mabadiliko yaliyofanyika, Simba ikawa inafika zaidi kwenye lango la Al Ahly wakiwa na idadi kubwa zaidi. Na tena baada pia kuingia kwa Kanoute, kasi ikaongezeka, maana Simba kipindi cha kwanza miongoni mwa kasoro zilizokuwa zikijitokeza ni namna ambavyo walikuwa wakivuka katikati ya mstari wa uwanja. Ndio walikuwa wakienda taratibu mno, lakini pia hata walipokuwa wakienda katika eneo la mwisho kwenye final third kule kwenye kuyashambulia Al Ahly walikuwa wanakwenda kwa idadi ndogo. Mara nyingi alikuwa akionekana Kibu Denis Prosper na mara chache chache alikuwa akiungana na Clatous Chota Chama, jambo ambalo liliwarahisishia walinzi wa Al Ahly wakiongozwa na kina Almonem, lakini pia Yasser El Hanafi katika kuokoa mashambulizi yote ya Simba katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kama nilivyoeleza, Simba wakafika zaidi, wakaamka zaidi na wakaupiga mwingi zaidi, lakini mwisho wa siku ikawa mabao 2-2. Kuna wakati unaweza kusema Simba pengine baada ya kufunga bao la pili walistahili kupata chochote kitu katika mechi hii. Yes, sio tu sare, walistahili hata kushinda, kwa sababu kipindi cha kwanza Al Ahly walistahili zaidi kushinda kutokana na nafasi walizotengeneza, hususan kupitia upande wa Shabalala, tunasema kwenye beki ya kushoto ya Simba, upande wa kulia wa Ahly. Yes, lakini pia upande wa kushoto mwa Ahly kwa Reda Slim, upande wa kulia kwa Simba kwa Shomari Kapombe, namaanisha kwenye flanks kule Al Ahly walishambulia kwa kiasi kikubwa na kutengeneza nafasi za kufunga mabao. Kulia kwa Ahly, kushoto kwa Simba alikuwa anasumbua zaidi Percy Tau, wakati ule upande mwingine alikuwa bwana mdogo Reda Slim ule nambari 12, mchezaji wa kimataifa kutoka Morocco. Sasa baada ya Ahly kupata bao la utangulizi, Simba hawakupaniki, waliendelea kucheza vyema. Kipindi cha pili wakasawazisha. Yes, bao lililofungwa na Kibu Denis Prosper ni matokeo ya hiki ninachokisema kwamba Simba waliamka zaidi kipindi cha pili, wakishambulia kwa kasi, wakienda wengi. Mpira uliopigwa Saido Ntibazonkiza ukaja ukaguswa na ukapigwa na Jean Baleke, ukawa kama ukitoka, lakini kwa sababu ya kujituma kwao zaidi kipindi cha pili, ambako kipindi cha kwanza kulikuwa kumepungua, kwa maana ushindi kupambania mipira 50-50, ndicho alichokifanya Clatous Chota Chama, akaupiga mpira kurejesha kati. Hatimaye Kibu Denis Prosper bila kuogopa, akijua kwamba anaipigania klabu yake ya Simba, akijua kwamba Watanzania zaidi ya milioni 60 wako nyuma yao, akauwahi huo mpira akaweka kichwa mahala ambapo pengine mwingine angeweza kuogopa, likawa bao lilostahili 1-1. Lakini Simba ikawalipa zaidi, cheza yao ya umakini zaidi kipindi cha pili, wakapata bao la pili. Ndiyo matokeo yake wakawa wanaongoza kwa mabao 2-1 kwa kazi nzuri iliyotokana na kichwa kingine flick, header ya Kanoute ikazaa bao la pili. Tatizo likatokea sasa wakati Simba inaongoza mabao 2-1, wakati wakiwa katika kilele cha furaha nyoyoni mwao, wachezaji wakajikuta wenyewe wanajiletea madhara. Kivipi? Ni kwamba Jean Baleke aliwaingiza wenzake katika matatizo ya kisaikolojia. Alianza kufokeana, kulalamika, vurugu vurugu za kushikana na wachezaji wa Ahly, lakini pia kubishana na kocha, amini na mwamuzi. Hili matokeo yake aliwafanya wachezaji wengine wote nao kuconcentrate kwenye tukio lile, na matokeo yake kujikuta wanatoka nje ya mchezo kifikra walau kwa sekunde chache. Muda huo ndio Ahly wakautumia vizuri. Foul aliocheza Baleke eneo la katikati karibu na kati mwa uwanja haikuwa tatizo, kwa sababu hili ni eneo ambalo katika kipindi cha kwanza Simba lilikuwa wazi sana. Al Ahly walikuwa na uhuru sana katikati. Fabrice Luamba Ngoma, Muzamir Yasin walicheza vizuri, lakini ile kazi chafu hawakuwa wakicheza vya kutosha, na matokeo yake kuwapa nafasi akina Dieng na wengine pale kati akina Nabi Koka kupamiliki na kutoa mipira, kutoa pasi za hatari kuelekea lango la Simba, kwa sababu walikuwa huru zaidi eneo la kati. Mwingine anaweza kulaumu zaidi upande wa kulia nilosema kwa Kapombe na kushoto kwa Shabalala, lakini kimsingi matatizo yalianzia kati ambako Al Ahly walikuwa huru katika kupenyeza mipira kwenda kwa Percy Tau, kwenda kwa Reda Slim. Kipindi cha pili katika maeneo ambayo waliimarika Simba ni pamoja na hili eneo la kati, walichangamka zaidi kiasi kwamba Al Ahly wakija na mipira eneo lile wanakumbana na vigingi. Yes, ile kazi chafu, ukataji wa umeme, migongano inaongezeka kiasi kwamba wanakosa fursa ya kupiga pasi zilizotulia kwenda kwa Percy Tau, kwenda kwa Reda Slim. Na miongoni waliofanya jukumu hilo ni pamoja na Jean Baleke katika dakika hiyo, wakati alikuwa amedrop chini kuja kusaidia kazi ya ulinzi, akacheza faulu ambayo haikuwa na tatizo kwa sababu eneo lile ni mbali na lango lao kwenda kwa Ali Salim Juma. Lakini kilichotokea sasa ni kwamba baada ile kubishana bishana na mwamuzi, baada ya mibishano bishano na migongano na wachezaji wa Ahly, Simba pale kwa sekunde chache wakajikuta wanashindwa kutekeleza majukumu yao ya kiulinzi kwa usahihi, kwa sababu tu akili yao kisaikolojia ilikuwa imeathiriwa na kile ambacho alikianzisha Baleke. Hapa ndo tatizo lilipoanzia. Matokeo yake faulu inapigwa, wanajikuta wanakosa kufanya majukumu yao kwa usahihi kwa kipindi kile ambacho mimi naona kiakili walikuwa kidogo kisaikolojia walikuwa wametoka mchezoni kwa kujitoa wao wenyewe kutokana na kile alichokifanya Baleke. Matokeo yake Al Ahly ni kana kwamba walirahisishiwa kazi. Baada ya kupiga mpira ule, Ali Salim Juma kaucheza. Kilichotakiwa mchezaji wa Simba yeyote katika safu ya ulinzi na waliokuwa hapo ndio upate mpira ambao kipa tayari alishaucheza na kukosa ingia wavuni, lakini kwa sababu ya tatizo ambalo limetoka kulielezea, Al Ahly ndio akauwai huo mpira, Kahraba akapachika bao. Mwisho wa siku ikawa mabao 2-2 na ikawa mtafutano wa end to end, ikawa mwisho wa siku 2-2 yaliyostahili. Lakini kwa ufupi, Simba wamecheza na timu kubwa sana kama ambavyo inafahamika, na wao walionyesha kiwango kikubwa sana, umiliki wa 58%, halafu mechi ikaisha 2-2, si jambo dogo. Kwa kukumbushia ndugu mtazamaji, ni kwamba Al Ahly katika mechi 9 zilizopita zinazohusiana na mtoano za CAF, ligi ya mabingwa barani Afrika na African Super Cup, ile mechi ambayo walicheza dhidi ya USM Alger, kwa ujumla waliruhusu mabao 3 tu katika mechi 9. Wao wamefunga mabao 16, kuonyesha namna gani walivyoimara katika kuzuia wasiruhusu mabao. Na miongoni mwa waliodhurika na Al Ahly hii ambayo hivi sasa imeongezeka zaidi pengine kuliko ile ambayo ilicheza miezi michache iliyopita katika ligi ya mabingwa, ni kwamba ugenini walikuwa wakicheza kimbinu sana, na licha kwamba wanaacha mpira mpinzani amiliki akiwa kwake, bado wanaletea madhara. Kwa mfano, katika mechi hizi 9 nilizozisema, klabu walizocheza nazo zilikuwa ni kama zifuatazo. Wamecheza dhidi ya Raja katika hatua ya robo fainali, waliifunga 2-2 kule Cairo. Kule Morocco 0-0, ingawa Raja walimiliki mpira 61%. Yes, Al Ahly wakatoka salama, lango lao halikuguswa. Wakacheza dhidi ya Esperance de Tunis, wamecheza kule Tunisia, Esperance de Tunis walimiliki mpira kwa 56%, wakafa 3-0. Halafu mechi ya marudiano kule Cairo, Al Ahly wakashinda 1-0, hawakuruhusu bao nyavuni kwao. Fainali wakacheza dhidi ya Wydad Casablanca, mechi ya wababe wawili, namba 1 kwa ubora barani Afrika na namba 2 kule Cairo. Al Ahly wakashinda 2-1, wakaruhusu bao 1. Ugenini mechi ikaisha 1-1. Yes, kwa hiyo wakaruhusu mabao mawili kwa Wydad. Wakacheza mechi nyingine ya hapo, manake wakatoa ubingwa wa ligi ya mabingwa. Mechi ya Super Cup dhidi ya USM Alger, wakafungwa 1-0, kwa hiyo ni bao la tatu. Mechi ya Champions League ya hatua ya awali kuingia hatua ya makundi wakacheza dhidi ya St George ya Ethiopia wakashinda matokeo ya jumla 7-0, kwa sababu ya kwanza walishinda 3-0, ya pili 4-0, jumla 7-0. Lango lao ni gumu kufungika. Kwa hiyo katika mechi 9 walizocheza za kibabe waliruhusu mabao matatu, lakini jana wanacheza na Simba dakika 90 wanaruhusu mabao mawili. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba hapa Simba wanastahili maua yao. Yes, kuna kasoro kadhaa zilionekana, lazima waje wafanyie kazi katika mechi ya marudiano, lakini kupachika mabao mawili dhidi ya Al Ahly hii si jambo dogo, wanastahili pongezi. Mabao 2-2, of course, kwa kanuni za CAF kuhusiana na bao la ugenini, Al Ahly wana nafasi kubwa zaidi, kama walivyofanya Simba walipocheza na Power Dynamos ya Zambia. Walitoa 2-2, Chamazi wakatoa 1-1, wakafuzu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Sasa wao wametoa 2-2 ugenini kule Cairo. Simba wanapaswa kufanya kazi ya ziada kuhakikisha wanaendelea kufanya vizuri na kufuzu kwa hatua ya nusu fainali ya michuano hii mipya yenye fedha nyingi. Ni kivipi? Wanachotakiwa kwa chini kabisa wapate tena sare ya 2-2 ambayo itasababisha kuwe na matuta. Penati hazina mwenyewe. Lakini sare isiyohusisha mabao kuanzia mawili, maana yake Simba wanatolewa. Bila bila wanatoka, 1-1 wanatoka. Kingine wanatakiwa wapate ushindi wowote. Je, inawezekana? Ndiyo, inawezekana. Kivipi? Tutafafanua zaidi kupitia channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, kwa sababu maeneo kadhaa yameonekana jana dhidi ya Ahly kwamba Simba wanaweza kuyatumia kupata bao. Kubwa zaidi ni mipira ya crosses. Hata mabao waliofunga mawili Simba yalitokana na mipira ya namna hiyo. Ile foul iliyopigwa na Ntibazonkiza ikazaa bao alilofunga Kibu Denis Prosper. Kona iliyopigwa ikazaa bao alofunga Kanoute. Maana yake Simba homework hii kwao, wafanyie mazoezi zaidi kupiga mipira ya crosses, kushambulia Ahly, kwa sababu ni eneo mojawapo ambalo huonyesha kasoro na kuzalisha mabao. Nililisema hili kupitia jukwaa hili, channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, kabla ya mechi, juu ya namna Ahly walivyokuwa maeneo miongoni mwa dhaifu ni pamoja na kucheza mipira ya crosses. Ninachowahusia Simba na benchi lao la ufundi ni kufanyia mazoezi eneo hili, wapige crosses nyingi watakapocheza na Al Ahly katika mechi ya pili, kwa sababu huwa wanafanya makosa ambayo mwisho wa siku wanaweza kupata mabao kama ilivyotokea jana. Yapo maeneo mengine kadhaa ambayo tunasema tutajadili zaidi, lakini kwa leo yatosha. Kwa ujumla tu pongezi kwa Simba, mechi ngumu, mechi ya kihistoria mbele ya rais wa FIFA Infantino, lakini pia rais wa CAF Motsepe, lakini na marais wa mashirikisho au viongozi wa mashirikisho ya soka barani Afrika mbalimbali akiwemo rais Wallace Karia wa TFF na wengineo. Ni bonge la mechi pia mbele ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Na kwa ujumla dunia nzima ilikuwa ikiangalia mechi hii. Simba wakatuheshimisha kwa kupata sare hii ambayo inawaweka katika nafasi ya 50-50 kuweza kufuzu kwa hatua inayofuata, naweza kusema pindi wakitekeleza haya nimetoka kuyasema.